Karibu kwa mara nyingine mtazamaji, na sasa tunafululiza moja kwa moja kwenye masuala ya kisiasa. Rais Uhuru Kenyatta ameongoza chama cha Jubilee katika kampeni katika kaunti ya Kajiado ili kuipa umaarufu chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu Agosti mwaka huu. Uhuru katika ziara yake amewaomba wakazi wa eneo hilo kutounga mkono muungano wa upinzani kwani hawana suluhisho lolote kuhusiana na swala tata la ardhi ambalo limekuwa shida kubwa kwao kwani ni wafugaji. Aidha, wametaja kuwa hakuna serikali ambayo imeleta miradi ya maendeleo katika jamii ya Wamasai ila serikali ya Jubilee, na kuwa wataibuka washindi katika uchaguzi mkuu, watazidisha mabadiliko nchini.
Sisi hatuna siasa duni. Haja yetu ni tusambazie watu stima, na sisi tuwasema kila Mkenya ana haki ya kupata stima, awe anaishi nyumba ya mawe, awe anaishi kwa manyata, ako na haki ya kupatiwa stima na ndio aweze kuendelesha maisha yake. Sisi tuwasema tuwataka wakina mama wetu wajifungue bure katika mahospitali yetu ya serikali, kwa sababu hiyo ndiyo njia pia ya kuhakikisha ya kwamba tumechunga afya ya wakina mama wetu. Au ni namna gani jameni? Si ni kweli? Na ndipo tuwasema, mnajua kulikuwa pia na silikuwa na mradi wa wazee, na wazee wakati sisi tulichukua serikali kulikuwa tu wazee 200,000 peke yake ambao walikuwa wanapata ile cash transfer. Sasa tumeongeza idadi mpaka 700,000, 700,000.
Muungano wa upinzani umepeleka kampeni zao za urais katika kaunti ya Bomet na Kericho, maeneo yanayokisiwa kuwa ngome ya kisiasa ya naibu rais William Ruto. Raila Odinga ambaye atamenyana na Rais Uhuru Kenyatta katika mchuano wa urais ametaja kuwa wakichukua hatamu za uongozi mkuu basi watachukua sekta ya ukulima ambayo ni uti wa mgongo wa maendeleo katika eneo hilo la Bonde la Ufa. Fauka ya hayo, umekashifu serikali ya Jubilee kwa kudoresha uchumi wa nchi pamoja na kutotilia maanani maslahi ya Wakenya.
Senators, bonga na watu.
Uongozi wa Jubilee umepiga hatua kubwa katika kutekeleza ahadi zake za mradi wa vipakatalishi katika shule 17,000 zikiwa tayari zimepokea mashine hizo kote nchini. Mfumo mpya wa kidijitali kwa wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili vile vile umeng'oa nanga katika shule ambazo zimepokea huduma hizo za kidijitali 992,073 pamoja na mafunzo kwa walimu 95,000. Mkuu wa bodi ya elimu katika kaunti ya Kisii, Henry Onderi, ameiomba Wizara ya Elimu kuwapa motisha walimu ili kuinua viwango vya elimu miongoni mwa wanafunzi kote nchini. Akizungumza wakati wa hafla ya 26 ya mahafala katika taasisi ya mafunzo ya Nyanchani, Daktari Onderi amewahimiza wanafunzi kukumbatia teknolojia katika kukuza maarifa yao na kuboresha jamii kupitia elimu. Sherehe hizo zilihusisha wanafunzi 160 waliohafili na vyeti pamoja na diploma katika fani ya ualimu.
This country is headed to Vision 2030. Then you cannot be relevant if you cannot acquire the relevant skills. For instance, we have all gone digital. What are you doing to acquire the digital knowledge?
Kutoka katika kaunti ya Kisii sasa tunaelekea moja kwa moja kwenye eneo la Pwani. Mgao wa vyakula unaofanywa na wanasiasa kwa jaribio la kupata kura za Pwani katika uchaguzi ujao hautafanikiwa. Akizungumza huko Gondoni, eneo bunge la Magarini, Amason Kingi, gavana wa Kilifi, amesema kuwa mgao wa mpunga unaofanywa na Jubilee kwenye kampeni zao hautafanikiwa kwani ni juhudi za kutafuta kura kwenye uchaguzi ujao. Hata hivyo, gavana Kingi amesema kuwa wamekumbwa na swala la njaa tangu Jubilee ingie uongozini na tayari wakazi wa Pwani wamemtambua atakayemchagua katika kiti cha urais.
Hii njaa imeanza juzi hapa Gongoni. Mwaka wa kwanza umepita, Jubilee ajua kuna njaa, haikutufanyia chochote. Mwaka wa pili, wa tatu, wa nne. Saa hii bado mwezi mmoja peke yake tupige kura, tumeona vigunia vya mchele wa plastiki vya Gongoni. Ama hamjaviona? Hamjaviona? Ngomeni havijafika. Ni dharau, si dharau?
Kwingine huko Machakos, gavana wa eneo hilo Alfred Mutua ameahidi kwa uzinduzi wa mpango wa ajira Ni mojawapo wa miradi ambayo serikali yake inalenga kutekeleza iwapo atarejea mamlakani. Gavana huyo amesema kwamba wale ambao hupoteza nafasi za kazi bila kuwa na nafasi zingine watapokelewa na kupewa ajira chini ya mradi huo ili wawezeshwe kujikimu pamoja na familia zao. Mutua ameyasema haya katika eneo la Joska kwenye kaunti ndogo ya Mavoko alipomwasilisha mgombea wa kiti cha wakilishi wa wadi kupitia chama chake cha Chapchap na kudokeza kuwa kufikia sasa chama chake kina wawaniaji 911 za nafasi kutoka kote nchini.
Women are requesting for tenders of tumeongea kuhusu hospitali Katani na Joska. Maendeleo tunasema inawezekana. Nchi yetu ina shida nyingi sana za umaskini. Lazima tuwe na mikakati ya kuwawezesha wale ambao wamekuwa na upungufu wa pesa waweze kuinuka. Tumekuwa na maskini wengi sana, watu wanaishi maisha ya kiholela kwa sababu upungufu wa pesa. Sisi kama Maendeleo Chapchap, mimi kama kiongozi wa Maendeleo Chapchap, tutabadilisha sheria tukiingia kule kwenye bunge na wabunge wetu, tutabadilisha sheria, tupange makaunti assembly zetu, tuwe na mpango wa fedha ambazo zitaweza kuwapatia akina baba, akina mama na wale ambao.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mizizi ya Habari hapa KUTV. Ni wakati wangu mwingine wa kuweza kutua, lakini kama kawaida tunapata akiba ya neno. Akiba ni neno ruwaza ambayo ina maana kwamba mpangilio fulani wa jambo.